الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tukiendelea na mudhakiratu fi ahkami siyam, tukiwa tumo katika yale mambo ambayo almubahatu ni yenye kuwa yanafaa kwa mwenye kufunga. Katika darasa iliyopita nukta nambari 16, shamu raihani almughassali jayidan, hii itakiwa tuisome, kunusa harufu ambayo imesafishwa vizuri, almughassal, imeoshwa. Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi, yani akusudia mtu kama kapuliza harufu perfume katika mkono pahali asafishe kwanza, alafu ndo anuse, akiogopea ile harufu kupanda katika pua na kwenda mpaka katika ubongo. Kwa hiyo ni kunusa harufu ambayo imesafishwa, yani imeoshwa vizuri, alafu ndio ukanusa. Na hii ni katika hirsi ya Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi, pupa lake kwa ndugu zake, naam, kwamba hii ni katika mlango wa hifdhan ala siyami ikhwani, kutaka kuzihifadhi zile funga za ndugu zake. Nukta hiyo ilikuwa ni tuisome hivyo. Tulisimama katika darsa iliyopita kuhusu suala la alhuqnatu asharjiyya, yani ile sindano ambayo mtu huwa anapigwa, ambayo huwa inaingizwa kupitia katika tupu yake ya nyuma. Na tulisema kwamba hizi ziko za aina tatu. Moja, inaingizwa, kinachoingizwa kinakuwa ni kipima joto au baridi, au kuna kitu kinapimwa. Kwa hiyo itabidi kiingizwe kitu pale kwa ajili ya kupima. Daktari anahitaji kupata vipimo vya kitu fulani, kwa hiyo anaingiza katika utupu wa nyuma wa mgonjwa. Au aina ya pili ikawa inatumiwa, inayoingizwa pale ni dawa, Inayoingizwa pale ni dawa, lakini dawa ambayo inaingizwa pale inakuwa hailishi, si ya chakula. Ama ya tatu ni inaingizwa inakuwa ni dawa ambayo inalisha, dawa ambayo inalisha. Kwa tukasoma akwali za wanawachuoni katika hilo na ikhtilafu zao. Sasa leo tunayafungia masala haya, tunayafungia masala haya katika hii nukta ya tatu hii, ya tatu hii inayoingizwa pale ni sindano ambayo ina dawa ambayo inalisha. Tulisoma kauli ya kwanza kwamba haifunguzi moja kwa moja. Tukasoma kauli ya pili, tukasoma kauli ya kwanza wakasema inafunguza. Kauli ya pili haifunguzi moja kwa moja. Kauli ya pili kwamba haifunguzi moja kwa moja. Kauli ya kwanza inafunguza moja kwa moja. Sasa tunaondokea hapa kwenye sindano. Kauli ya pili ambayo wanasema haifunguzi moja kwa moja. Hii ni kauli ambayo amekwenda nayo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ndio aliyoichagua. Kadhalika kauli hii ameitia nguvu Sheikh al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Masala haya marejeo yake, dalili ambayo wanatumia ni maneno kwamba as-siyamu min dini al-muslimin alladhi yahtaju ila ma'rifatihi al-khas wal-'am. Funga ni katika dini ya Waislamu ambayo inahitaji kuifahamu, kufahamika kwake dini hii. Yahtaju ila maarifati, anahitaji kuifahamu dini hii, al-khas wal-'am. Watu wote maana wanahitaji kuifahamu dini hii, watu maalumu waliokuwa na elimu, wasiokuwa na elimu. Walau kanat alhuknatu min almuftirat lakana hadha mimma yajibu ala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bayanu. Wakasema kwamba lau sindano ingekuwa inafunguza basi Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ingekuwa sindano ni katika vile vyenye kufunguza, basi ingekuwa kwa Mtume kunahitajika hili liwe ni katika yale ambayo anahitaji kuyabainisha. Walau dhakarahu alulama as-sahaba wabalaghuhu al-umma, na Mtume angebainisha basi wangeyataja haya wanawachuoni wa kisahaba na wangeyafikisha kwa umma. Nakumbuka maelezo yake tuliyosoma katika darasa ambayo imepita, katika darasa ambayo imepita tulisoma maneno haya. Lakini ala kulli hal, katika yote ambayo yapo kwa kujengea kauli hii kwamba sindano hii haifunguzi, hata kwamba wakasema hata kwamba chakula kitakuwa kina kiwiliwili kinapata ile chakula fulani hivi kwa hii sindano, min tariqi an tariqi al-am'a'i ad-daqiqa, kupitia katika ile mishipa ni michango chango mishipa ya kwenye chango iliyoko ndani, min an tariqi al-am'a'i ad-daqiqa, kupitia katika chango ambazo ziko ndani. Fayakunu al-qawlu الراجح في هذه المسألة، وإن هو قولي نغوف katika masala haya ni kauli Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah mutlaqa, kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ambayo yeye kauli yake kwamba hili ni jambo ambalo lisilofunguza, kwamba hili ni jambo ambalo lisilofunguza, na maelezo mengi yakatajwa baada ya sisi kusema hivyo, kama tuchukue kauli hii. Lakini ibaki kwamba ikiwa mgonjwa hakuna haja ya kufanya mambo hayo muda amefunga, anaweza kuchelewesha mpaka usiku ajafanye hivyo, basi ni bora.
Ni bora kusubiri kwake yeye. Naam, ni bora kwake yeye kusubiri mpaka usiku akafanya hivyo, na ikiwa kuna haja ya kufanya kwa wakati ule basi ni kufanya. Kwa hiyo shindano hii, kauli iliyokuwa na nguvu kwamba ni kuto kufunguza, ambayo inaitwa huknatu sharjia, ambayo inapita katika tupu ya nyuma. Naam. Naam. Kwa kujengea maneno wa min alhukni almarufati alana ma yudau fi duburi inda shiddati alhuma, katika sindano zinazotambulikana hivi sasa ni ile ambayo inawekwa katika tupu ya nyuma mtu anapokuwa na homa kali au ugonjwa mkubwa. Wa minha aidan ma yadkhulu fi dubur, katika hizo ni zile ambazo zinawekwa katika tupu ya nyuma, min ajli alilmi bihararati almaridhi, kwa ajili ya kutambua joto la mgonjwa, wama ashbaha dhalik, na yale yanayofanana hayo. Fakullu hadha la yuftiru, wakisema hivyo, fakullu hadha la yuftiru, yote hayo hayafunguzi, yote hayo hayafunguzi. Msingi wanaojengea katika kauli hii, mbona kuna kauli zinasema hivi na hivi, nasema kuna msingi unatumika sana na muhimu kwa talibul ilm kwamba annana idha shakakna fi shay'i, sisi tukitia shaka kwenye kitu kinafunguza kifunguzi, amuftirun hu am la, kifunguza kifunguzi, bal aslu adamu alfitri, asili hicho kitu kifunguzi kinafunguza, dalili ipatikane. Asili ni adamu alfitri, asili hakifunguzi. Ukisema kinafunguza utatakiwa ulete dalili, kwa sababu fala tajarru ala an nufsida ibada mutaabidin lillah illa bidalili. Wewe usijipeleke kimbelembele ukajitia uhodari kutaka kuziharibu ibada za watu wenye kuabudia kumwabudia Allah mpaka uwe na dalili. Kumwambia mtu imeharibika funga yako, dalili kwa wapi? Illa bidalili wadhihin, tena dalili iliyokuwa wazi, yakunu lana hujjatun inda Allah azza wa jalla, ili dalili hiyo tena iwe ni hoja na hoja sisi kwa dalili hiyo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo haya tunafungia yale ya darsa iliyopita kuhusu alhuknatu asharjia, sindano ambayo huwa inatumiwa kwa mgonjwa kupitishwa katika tupu yake ya nyuma, nayo ni adamu alfitri, haifunguzi katika kauli iliyokuwa na nguvu. Masala ambayo tunaendelea nayo ni katika masala nambari 24, Sheikh aliposema natfu sha'ri al-ibti, kuzivuta nywele za kwapani, kuzivuta au kuondosha au kunyoa nywele za kwenye kwapa haifunguzi funga ya mtu, jambo linafaa. Kasu sharibi, kupunguza masharobo wala si kunyoa. Halqu al'anati, kunyoa nywele za sehemu za siri. Taqlimu al-adfari, kukata kucha. At-tarjilu, kuchana nywele. Haya ni mambo ambayo hayafunguzi na ni katika mambo ya fitra ya kimaumbile. Halqu sha'ri ra'si adh-dhakari, kunyoa nywele za kichwani kwa mwanamume, yarhamkallah. Kwa sababu asili kwa mwanamke kunyoa nywele za kichwani kwake ni haramu, isipokuwa kwa dharura, tena kwa idhni ya walii wake, ikiwa ni mume kama naye, na kama hana ina maana walii wake, kwa sababu nywele kwa mwanamke ni pambo, kama ilivyokuwa ndevu kwa mwanamume ni pambo. Kunyoa ndevu kwa mwanamume ni haramu, kadhalika na nywele za mwanamke. Kwa hiyo mwanamume kunyoa nywele zake, kunyoa nywele zake, naam, wala kunyoa para si sunna. Na ikawa mtu anasema kanyoa para bwana Mtume, ndiyo alipokwenda kufanya umra au hija, haji anafanya hivyo, sawa.
Naam, bali kukaa kwa mtu ananyoa nywele zake kichwani kila wakati bila dharura si alama nzuri vile vile, bila dharura yoyote. Ni alama ya makhawarij. Kipindi hicho walikuwa wanaonekana wana sifa ya kuwa na upara. Kwa hiyo mtu asijizungumzie jambo hili kwamba kusema ni katika sunna, la, bali ni katika mambo ya haji au mu'tamir. Akimaliza kufanya umra atapunguza nywele au ataondosha mwanamme. Kwa hiyo ni jambo la kunyoa, ni jambo mubah, ni katika asili tu, na muda wote mtu anaweza akanyoa nywele zake. Kwa hiyo akifunga asifunge, akifunga asifunge. Je, anaweza kupaka mafuta kwenye para lake? Anaweza, anaweza. Sasa mtu atasema anaweza kupaka dawa, labda kashanyoa akapaka dawa asifanye mapele, dawa ile inapenya kwenye ngozi. Anaweza kupaka ile dawa wala haitaharibu funga yake, haitoharibu funga yake kwa kufanya yeye hivyo. Naam, kwa sababu masuala ya kutumia atibi, manukato, walbakhur, udi, wadahnu, mafuta ya kupaka, yote haya ni mambo ambayo ya asili yanafaa. Lianna albakhura kad yatasaadu, kwa sababu udi vile unavyoingia mwisho wake unaweza ukapanda ila al-anfi, kuelekea puani, wayadkhulu fi dimaghi, unakwenda mpaka katika ubongo, wayanaqidu ajsaman, unafungamana na kiwiliwili. Naam, kadhalika wadahanu, mafuta haya mgando haya, lotion, yashrabuhu albadan, kiwiliwili na fyonza yale, wayadkhulu ila dakhili, yanaingia mpaka ndani, wayataqawwa bihi aljismu, kiwiliwili kinakuwa kinachangamka, kinapata nguvu. Kwa hiyo hilo wanasema wanawachuoni, kwa wale ambao wanasema ile sindano tulioizungumza ile ya kutia tupu ya nyuma, ikiwa imeingizwa ile sindano na ina dawa ambayo inalisha, wakatumia kiasi cha hii sindano ni kiasi cha mafuta au albakhur, udi au tibu au manukato au spiriti. Sasa ina mfano kama huo perfume, mtu kajikata pale akapuliza hivi kwenye jeraha, sasa vinaingia ndani hivi, vyote hivi, lakini haikupatikana dalili yenye kuonyesha kwamba inaharibika funga ya mtu katika hivyo. Haikupatikana dalili ambayo inaonyesha kwamba itaharibika funga ya mtu katika kutumia haya. Kwa hiyo kufanya mambo haya ambayo tumeyataja yote kwa mwenye kufunga, kuondosha nywele zake za kupani, kupunguza sharubu, kunyoa nywele za sehemu ya siri, kukata kucha, kuchana nywele, kadhalika kuondosha, yani kunyoa nywele za kichwani. Haya ni katika mambo ambayo hayaharibu, ni mambo ambayo ni halali kufanya kwa mwenye kufunga, wala hakuna chochote ambacho kitaiharibu funga yake yeye kwa kufanya kwake hivyo. Imekuja hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah, qala alfitratu khamsun, mambo ya kimaumbile ni matano, au khamsun min alfitra, matano, mambo matano ni katika maumbile. Alkhitanu, kutahiriwa, walistihdadu, alkhitanu kutahiriwa, walistihdadu na kuondosha nywele sehemu za siri, wa natful ibti, kadhalika kuondosha nywele za kwapani, wa taqlimu al-adfari, na kukata kucha, wa qassu sharibi, na kupunguza sharubu. Ikawa mtu hafanyi haya kwa muda, basi usizidi siku 40 katika haya matano tuliyotaja, ukitoa kutahiriwa, ukitoa swala la kutahiriwa. Kwa hiyo ni mambo ya asili, ni mambo ya kimaumbile. Ili useme yanapunguza, faltati bidalili, lazima uje na dalili yenye kuonyesha hilo. Iliulizwa lajnatu daima Hal halqu ash-sha'ri wa qassu al-adfari fi nahari as-siyami yufsiduhu, je, kupunguza kunyoa nywele, kupunguza kukata kucha, yani kupunguza kucha mchana wa Ramadhani, vitu viwili hivi vinapunguza somo ya aliyefunga na vinaharibu funga yake. Wakasema halqu sha'ri wa qassu al-adfar, kunyoa nywele na kukata kucha, wa natfu al-ibti, kuondosha nywele za kwapani, wa halqu al-ana, kuondosha nywele, kunyoa nywele za sehemu ya siri. Kullu dhalika la yuftiru as-saimu, mwenye kufunga hafunguzi kwa hivyo, hafunguzi kwa hivyo. Billahi tawfiq. Kwa hiyo inabakia funga yake kwamba ipo. Katika zile sindano unazozitaja, kuna sindano ile ya insulin au penicillin anayotumia mgonjwa wa sukari, ile nayo wanawachuoni walivyoulizwa wakasema atatumia mgonjwa wala haiondoshi funga yake. Aliulizwa Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, hukmu istimali as-saimi al-ibri binsilin allati ضد al-huma, kutumia sindano hii ya insulin, vipi sindano hii? Faajaba fadilatuhu biqawli istimalu ibru al-penicillin allati ضد al-huma jaizun lisaim, kutumia sindano hiyo inafaa kwa mwenye kufunga, liannaha la tuftiru, haifunguzi, idh hiya laysat aqlan wala shurban, kwa sababu si kula wala kunywa, wala bimaana huma, wala haina maana ya vitu viwili hivi, haina maana ya vitu viwili hivi. Na hii ni ibru asukar, inatumika kwa ajili ya sindano ya wagonjwa wa sukari maarufu kwa wao hiyo. Naam. Jambo jingine katika yale ambayo yanafaa kufanya kwa mwenye kufunga, istimalu dawai limani alhaidhi, ni kutumia dawa kwa ajili ya kuzuia hedhi. Istimalu dawai, kutumia dawa liajli limani alhaidhi, kwa kuzuia hedhi, kabla siyami, kabla ya kufunga, idha lam yadhurra. Sheikh akasema itakapokuwa haidhuru. Hajengea mambo mawili, na maana ikiwa inadhuru haifai, ikiwa haidhuru itafaa. Nani atatwambia inadhuru haidhuru? Nani atakayetuambia hilo, inadhuru au haidhuru? Mwanamke mwenyewe akasema, bwana, mimi nataka niufunge mwezi mzima, sitaki nipitiwe na ile ada yangu ya kidesturi ya kukosa siku 6 au siku 7 au siku 9 au siku 3, yategemea na hali yake. Nataka nitumie vidonge katika hili. Au mwanamke ambaye anakwenda hija au anakwenda umra, asema bwana, mimi sitaki kukaa nikakosa kufanya tawafu albayt, bora nitumie vidonge. Kwa hiyo Sheikh hapa yeye ikasema kwa mwenye kufunga au mwingine yoyote anataka kufanya ibada yoyote akaogopa kutokewa na hedhi, akameza vidonge vya kuzuia kupatikana kwa hedhi, asema ikiwa haidhuru, havileti madhara ya faa, na ikiwa inaleta madhara maana yake itakuwa haifai. Naam, jambo hili wanachuoni wamelisemea hili. Allajnatu daima wao walipoulizwa swali hili wakasema yajuzu an tastamila almar'atu adwiyata fi ramadhana limani alhaidhi, yajuzu mwanamke kutumia dawa katika Ramadhani kuzuia hedhi, idha qarrara ahlul khibrati alumanai min ad-dakatirati wa man fi hukmihim. Lakini akasema kujuzu kwake watakapothibitisha wale watu waliokuwa na maarifa na ujuzi na utambuzi, sio hilo tu, wenye kuaminiwa, baada ya ujuzi wao huo, wao wenye kuaminiwa katika madaktari na wale ambao wapo katika hukumu ya kuhukumiwa kwa wao ni katika hao.
Watakapoeleza na kuthibitisha anna dhalika la yadhurruha, kutumia kwake mwanamke vidonge vya kuzuia hedhi havimletei madhara, wala yuathiru fi jihazi hamliha, wala havileti madhara katika mfumo wake wa kupata ujauzito. Wa khairul laha, lakini bora kwa mwanamke antakuffa an dhalik, ajizuie asitumie vitu hivyo. Waqad ja'ala Allahu laha rukhsatan fil fitri idha jaaha alhaidhu fi Ramadan, kwa sababu Allah kampa ruhusa mwanamke itakapomjia yeye hii hedhi katika Ramadhani kufungua kula. Wa shar'a laha qadaa al-ayami allati aftaratha, na Allah akamwekea sheria ya kulipa zile siku ambazo amekula. Wa radiya laha bidhalika dinan, Allah ameliridhia hilo kwa jambo ya dini kabisa. Wabillahi tawfiq, wakasema hivyo. Kwa hiyo ameruhusu kwa sharti likithibitishwa na watambuzi na wajuzi wenye kuaminiwa na kazi yao katika madaktari. Sasa Ibn Uthaymeen yeye alivyoulizwa swali hili, Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi, hal yajuzu isti'malu hububi man'i al-haidh lilmar'ati fi Ramadhan, yajuzu kutumia vidonge vya kuzuia hedhi kwa mwanamke katika mwezi wa Ramadhan? Faajaba fadilatuhu biqawli, Sheikh akajibu, alladhi ara anna almar'ata la tastamilu hadhihi alhububa la fi Ramadhana wala fi ghairihi, mimi ninachoamini na ninachoona mwanamke asitumie vidonge hivi si Ramadhani wala katika mwezi mwingine, li'annahu thabata indi min taqriri al-atibba'i annaha mudhirratun jiddan ala almar'ati, asema kwa sababu imethibiti kwangu mimi kutokana na uthibitisho uliothibitishwa na matabibu kwamba vidonge hivi vinamdhuru mwanamke sana, ala arrahimi wal a'sabi wad-dami, ala arrahmi wal a'sabi wad-dami, vinamdhuru katika mfumo wake, katika fuko lake la uzazi, kadhalika katika mfumo wake wa nafsi zake zile mishipa yake, kadhalika na mfumo wa damu, mpaka nafsi zile zinaathirika. Wa kullu shay'in mudhirrun, wa kullu shay'in mudhirrin, kila kitu chenye kudhuru, fa innahu manhiyun anhu, kitu hicho kimekatazwa. Kila kitu chenye kudhuru, hata kwamba kinakudhuru wewe, wengine kinawafaa, basi hicho kila kukidhurika wewe utakuwa unapata madhambi, umejidhuru. Mwingine yeye kila maziwa yanampa allergy, anafanya vidonda. Mwingine akila pweza anafanya vidonda vya mdomo. Mwingine akila nyama ya mnyama yote mwenye miguu minne anatafika, anakosa nguvu, tumbo linamsokota, anaumwa. Kwa hiyo kwa hii jambo hilo lina madhara, ni manhiyu anhu, linakatazwa. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume, la dhirara wala dhirar, hakuna kudhuru wala kujidhuru. Wakad alimna an kathiri min an-nisa'i allati yasta'milna hadhihi al-hububa, Sheikh asema sisi tufahamu, tunajua wengi katika wanawake ambao wanatumia vidonge hivi, anna al-adata indahunna, desturi ambayo ipo kwao, tataribu wa tataghayyar, desturi ile, desturi yao ile ya mzunguko wao wa damu na hedhi, wakitumia vidonge hivi naanza kuanza kuyumbayumba na kubadilika badilika. Tena wayataabna fi kaifiyati julusihinna, sio hilo tu, wanapata tabu na kuchoka katika namna ya kukaa kwao. Falladhi ansahu bihi, lile ambalo mimi na nasihi, alla tastamil almar'atu hadhihi alhububa abadan, kamwe asitumie mwanamke vidonge hivi, la fi Ramadhana wala fi ghairihi, si Ramadhani wala katika mwezi mwingine. Kwa hiyo asema wale wanachuoni fatwa katika lajna walisema watakapothibitisha madaktari. Sheikh sasa mimi nimeuliza na madaktari wakasema kwamba vina madhara tena makubwa, vina madhara tena makubwa.
Katika jambo jingine, alwisalu min as-sahari ila as-sahari, kuunganisha kufunga kutoka wakati wa kula daku mpaka wakati wa kula daku. Min as-sahari ila as-sahar, kutokea wakati ule wa kula daku mpaka wakati wa daku. Wasema kama jambo hilo ni mubahu lisaim, alwisalu, kuunganisha. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari amesema wakad taqaddama annahu qawlu Ahmad, hii ni kauli ya Imam Ahmad wa taifati min ashabi alhadith, na kundi katika watu wa hadithi wasema yafaa kwa mwenye kufunga kufanya hivyo. Dalili ni yale yaliyokuja katika Bukhari, babu alwisali ila sahri, mlango wa kuunganisha mpaka wakati wa daku. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu, Abu Sa'id alimsikia Mtume akisema la tuwasilu fa innakum fa ayyukum idha arada an yuwasila falyuwasil hatta as-sahari. Mtume akamwambia msiunganishe funga, msiunganishe. Yoyote kati yenu nyinyi akitaka kuunganisha basi aunganishe mpaka wakati wa daku. Qalu, wakasema fa innaka tuwasilu ya Rasulullah, mbona wewe unaunganisha funga? Leo unafunga mpaka katika muda wa kufungua unaendelea, na kesho yake unaifunga hiyo hiyo, si wakati wa kufutari ule kwamba kula chakula chenye kumtosheleza, isipokuwa ni kufungua tu. Halafu akaendelea na funga yake, wakati wa daku hakula mpaka tena siku ya pili yake kutwa nzima ile mpaka kufika jioni ndo akaja akala. Mbona wewe Mtume wafanya hivyo? Qala, akasema inni lastu ka hayatikum, mimi sipo kama mlivyo nyinyi. Inni abitu li mut'imun yut'imuni, mimi ninalala ninaye anayenilisha. Li mut'imun yut'imuni, naye anayenilisha ananilisha mimi. Wasaqin yasqini, na naye mnyweshaji anayeninywesha. Msishindane na mimi. Al-Imam Ash-Shawkani katika Nailul Awtar rahmatullahi alayhi amesema fa in kana ismu al-wisali inma yasduqu ala imsaki jami'i al-layl, ikiwa jina la wisal la kuunganisha linaelezea kujizuia usiku wote, fala muaradata baina al-ahadith, hakuna kupingana kati ya hadithi zilizokuja kuhusu jambo hilo. Wa in kana yasduqu ala a'amma min dhalik, ikiwa linaelezea kuenea zaidi kuliko hivyo, maanake usiku na mchana wake, fayubna al-amu ala al-khas. Hapa hadithi zilizokataza na zile ambazo zimeruhusu basi zitajengewa, ile iliyokuja kwa am itakuja kujengewa kwenye ile iliyokuja kuhusisha, kwamba ikiwa hakuna budi mtu atakapofanya hivyo basi ajizuie mpaka wakati wa daku. Wayakunu almuharramu ma zada ala al-imsaki ila dhalika alwaqt, kitakachokuwa kimekatazwa na kimeharamishwa ni kile ambacho kitazidi katika kujizuia mpaka huo wakati ambao umewekwa huo, yakapitiliza, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakataza watu. Kwa hiyo haya yanahitimisha katika yale ambayo Sheikh amesema ni katika almubahatu fi siyami wa ghairi, au kuna kopi zimeongezewa zaidi haya. Mubtilatu asiyam, yale ambayo yanabatilisha funga, yale ambayo yanaibatilisha funga ya mtu ambayo ilikuwa tayari ameshaitilia nia na ameanza kufunga, kuna mambo akafanya, mambo hayo yakawa ni yenye kubatilisha funga yake. Katika hayo Sheikh akasema aljimau amdan, kufanya tendo la ndoa kwa wanandoa kwa makusudi.
Amdan. Haya ni katika yale ambayo wamekubaliana wanawachuoni kwamba funga yake itakuwa ni batil, funga yake itakuwa ni batil. Imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Abu Huraira, rawahu al-Bukhari rahimahullah, qala bainama nahnu julusun inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wakati sisi tumekaa mbele ya Mtume, idh jaahu rajulun, kuna mtu mmoja akamjia Mtume, faqala ya Rasulullah, akasema ewe Mtume wa Allah, halaktu halaktu, nimeangamia. Qala malak, Mtume akamwambia una nini? Qala waqa'tu ala imraati wa ana saim, nimestarehe na mke wangu, nimemwendea mke wangu na hali ya kuwa nimefunga. Qala Rasulullah, akasema Mtume wa Allah, hal tajidu raqabatan tu'tiquha, utapata mtumwa wa kumtoa huru? Qala la, akasema sina mimi wala sipati. Qala, Mtume akamwambia fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, waweza kufunga miezi miwili mfululizo mtawalia iliyofuatana? Qala la, akasema hapana, siwezi. Faqala, akasema hal tajidu it'ama 60 miskinan, waweza kuwalisha maskini 60? Qala la, siwezi ya Rasulullah, la. Ikiwa mwezi wa Ramadhani tumetokezea hivi, je, siku 60 sasa? La. Qala famakatha an-nabiy, baada ya yote yale kusema la la la, Mtume akabaki sasa kama amekaa tu hivi. Fabainama nahnu ala dhalik, wakati sisi tuko katika hali ile, utiya an-nabiy sallama bi'araqin fiha tamrun, Mtume akaletewa kikapu ndani yake mna tende. Wal araqu al-miktalu, araq ni kipimo maalum, kapu maalum ya kipimo ambacho kinaingia tende kima fulani, naingia tende kima fulani, ni pishi 15 zinaingia kwenye araki moja. Qala aina sailu, zilipoletwa zile Mtume akasema yuko wapi yule alikuwa anauliza? Qala ana, akasema mimi. Qala khudhha fatasaddaq bihi, chukua hizi katoe sadaka, yani kalishe maskini 60, sababu huwezi kufunga miezi miwili, huna mtumwa. Wakati huna mtumwa wa kutoa huru, itabidi uwalishe maskini 60, kwa sababu vile vile huwezi kufunga miezi miwili iliyofuatana, kwa sababu baada kwamba hawezi kutoa huru mtumwa afunge miezi miwili, hawezi, itabidi alishe. Kwa Mtume akamwambia kalishe hizi, fatasaddaq bi. Faqala ar-rajul, yule mtu akasema, ala afqarin minni ya Rasulullah, hivi kuna mtu fukara zaidi katika mji huu wa kunishinda mimi, ewe Mtume wa Allah? Fa wallahi, naapa kwa Allah, ma baina la bataiha, naapa hakuna katikati ya maeneo mawili yaliyokuwa na ardhi ya mawe yaliyokuwa meusi katika mji huu wa Madina, upande huu wa mashariki na magharibi, mji wa Madina una mawe yaliyokuwa meusi yenye kukata, anakusudia al-Harratain. Hakuna kati ya watu ambao wako katika maeneo ya mawe mawili makali meusi yenye kukata, ahlu baiti, watu wa nyumba yoyote, afqaru min ahli baiti, waliokuwa ni mafukara zaidi kuliko watu wa nyumbani mwangu. Mimi ndio fukara kuliko mtu yoyote, afu nikatoe sadaka. Fadhahika an-nabii, Mtume akacheka, hata badat anyabuhu, mpaka yakadhihiri meno yake ya ndani, magego yake ya mbele, ya baada ya meno, kabla ya magego huku aniyab. Mtume akakenyua au akakenya. Thumma qala, kisha akamwambia at'imuhu ahlak, kamlishe mkeo. Kwa hiyo imeharibika funga yake kwa sababu ya jimaa. Al-Imam Ibn Qudama asema la na'lamu baina ahli al-ilmi khilafan fi anna man jamaa fi al-farji, hakuna tofauti katika kile ambacho sisi hatukijui hatufahamu kwa wanawachuoni kwamba kuna tofauti kwa yule ambaye amefanya jimaa, tendo la ndoa, fil farji, katika tupu ya mbele, Faanzala au lam yunzil, akashusha maji ya uzazi au hakushusha, au duna alfarji, au kinyume na tupu ya mbele. Faanzala, akateremsha, annahu yufsidu sawmuhu, annahu yafsudu sawmuhu idha kana amidan, itaharibika funga yake ikiwa amekusudia kufanya hivyo, ikiwa amekusudia kufanya hivyo. Lakini kaja tu kaingia ndani, mke wake akamfungulia mlango, ikawa yeye amemkumbatia na kumpiga busu, ghafla ile furaha yake hakukusudia yeye wala haamini kwamba matamanio yanaweza kaja hivi yakatoka maji ya uzazi, hapo itakuwa hajakusudia. Na hili tulizungumza katika darasa ya mwanzo ya mwezi wa Ramadhani, mwezi pili Ramadhani. Khurujul manii amdan ndio inaingia hapo. Kwa hiyo hakukusudia kutokwa na manii kwa makusudi. Khurujul manii amdan, kutokwa manii kwa makusudi, ya mtu kakusudia kuyateremsha. Naam. Rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، kutoka kwa mtume wa Allah sala na salamu juu yake akasema, yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema mtume wa Allah kwamba Allah yuwasema, asaumu li wa ana ajzi bi, funga ni yangu mimi na mimi ndio nitakayolipa. Yadau shahawatahu wa aklahu wa shurbahu min ajli, anayefunga anaacha matamanio yake na kula kwake, yani chakula chake na kinywaji chake kwa ajili yangu. Wasaumu junna, funga ni ngome. Walisaimi farhatani, mwenye kufunga na furaha mbili. Farhatun inda hina yuftiru, furaha moja wakati anapofungua siku yake ile ya sikukuu, anapofungua funga ya mwezi wa Ramadhani. Wa farhatun, furaha ya pili, hina yalqa rabba, siku atakapokutana na Mola wake. Wa khalufu wala khulufu fami as-saimi, na harufu ya kinywa cha mfungaji atyabu inda Allah min rihi almiski, ni nzuri zaidi kwa mfungaji kwa Allah kuliko harufu ya miski. Harufu hii ni harufu ile ya njaa inayotoka katika chango kuja kwenye kinywa. Mtu akiwa hajala kuna harufu fulani ya njaa inatokezea, sio harufu ya meno, sio harufu hiyo. Hii ina maana gani? Ikiwa aliposema Allah wayadau shahawatahu, anaacha kuyaendea matamanio yake. Kwa hiyo hakuteremsha kwa makusudi, funga haiharibiki, lakini sasa hayaendea matamanio yake, yeye anajua hajiwezi, akifanya hivi yatatoka, au akayafanya kwa makusudi yakateremka, funga yake itakuwa ni yenye kuharibika. Funga yake itakuwa ni yenye kuharibika, akakusudia yeye kufanya hivyo. Naam. Naam. Ama kuna jambo moja hapa ambalo aliposema shekhe khurujul manii amdan, kutoka kwa manii kwa makusudi, ni kwa tendo la ndoa au pasi na tendo la ndoa? Ni kwa tendo la ndoa au pasi na tendo la ndoa? Kule nyuma darasa ya mwanzo ya mwezi wa Ramadhani mwezi tulizungumza kwamba wanawachuoni katika kutoka kwa manii pasi na tendo la ndoa kwa makusudi, ina maana ima kwa kutumia adatu sirria, yani mtu akatumia mkono wake kusha manii. Hili ni jambo la haramu kwanza, ni jambo la haramu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema walladhina hum Allahu musta'an, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, walizao wale ambao wanazihifadhi tupu zao isipokuwa kwa wake zao au wale ambao imewamiliki mikono yao ya kuume. Waman ibtagha ghaira dhalik, yule ambaye atakayetafuta kinyume cha hayo, faulaika humul adun, hao wamechupa mipaka. Allah kajalia mtu kutokuhifadhi tupu yake ni kwenye sehemu mbili tu, kwa mke wake au mtumwa ambaye amemilikishwa kisheria, mwanamke naye akamchagua ni katika wale wanaostarehe nao. Kinyume cha hapo kunahesabiwa kuchupa mipaka. Kwa hiyo hicho kitendo cha kutumia mkono kushusha matama ama mtu kustarehe kwa kutumia mkono wake ni haramu, kwa sababu halikuwekwa katika sheria. Kwa hiyo ikiwa amefunga, funga yake itaharibika. Ama masuala mengineyo ya mtu kucheza na mke wake, kupiga busu, kukumbatia, hayo tulishayazungumza katika darasa ya nyuma. Kuna ikhtilafu ya wanawachuoni katika hilo, yani mtu kafanya starehe, kacheza naye, halafu matamanio yake yakawa yamepelekea akatokwa na manii. Hayo tulishayazungumza huko nyuma. Naam, lakini ni masuala ambayo kuna khilafu kwa wanawachuoni juu ya hilo, kati ya kuharibu funga na kutokuharibu funga, kutokwa na manii pasi na kukusudia, pasi na kufanya tendo la ndoa. Jumhuri ulama wao wanaona kwamba kutokwa na manii kwa makusudi pasi na tendo la ndoa kwa njia nyingine yoyote inaharibu funga, inaharibu funga. Kadhalika Ibn Uthaymeen hii anaona hivyo kwamba kutokwa na manii kwa makusudi pasi na tendo la ndoa tu, kwa jambo jingine kwa makusudi kunaharibu funga, na hii ndio kauli ambayo ina nguvu katika hilo. Ama masuala yale tuliyotaja ya kukumbatia au kupiga busu, tulisema kauli kwa yule ambaye anaimiliki nafsi yake afanye, yule ambaye haimiliki aachie, asiharibu funga yake. Hayo ndio maneno mafupi katika hilo. Al-aqlu amdan, kula kwa makusudi, kula kwa makusudi, yani mtu akaona ale yeye chukua chakula, mimi nakula, na anajua kwamba hichi ni chakula, alafu akala, huyu itakuwa amekwenda kinyume na ibada, kwa sababu Allah amesema katika ile hadithi kudusi, yadamu shahawatahu wa aklahu, anaacha matamanio yake na chakula chake, wa shurbahu, na kinywaji chake, min ajli, kwa ajili yangu. Sasa ikala chakula chake. Allah anasema falana bashiruhunna, hivi sasa changanyikeni na wake zenu, wabtaghu ma kataba Allahu lakum, tafuteni yale ambayo Allah ameandika na kuyafaradhisha kwenu nyinyi, wakulu, na kuleni, washrabu, na kunyweni, hata yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu, mpaka utakapobainika kwenu nyinyi weupe wa asubuhi, min alkhayti alaswadi, kuliko unapobainika weupe wa asubuhi kutokana na kiza cha usiku, min alfajri, kutokana na alfajiri. Thumma atimmu siyama ila al-layl, ikifika hapo jizuieni kula, itimizeni funga yenu mpaka ufike usiku. Usiku hapo ni kuzama duara la jua lote. Likishazama duara la jua, faqad aftara saimu, anaingia wakati wa kufungua aliyefunga. Sio ila laili ikawa tafsiri kama ya Shia, mpaka waone nyota wao ndio wafunguze. Mtu kuchelewesha kufunguza anapata dhambi pasi na sababu yoyote iliyopelekea hivyo. Kwa hiyo kula kwa makusudi, mtu anafungua funga yake na anakuwa imeharibika. Qala al-Imam Ibn Qudama wa ajma'a al-ulama ala al-fitri bil-akli wash-shurbi, wamekubaliana wanawachuoni funga inaharibika. Ajma al-ulama ala al-fitri, imekubaliana wanawachuoni mtu kufungua bil-akli, kwa kula, washurbi, na kunywa. Wala na dalalatu al-kitabi wa sunna, na sisi tuna dalili kitabu na sunna lenye kuonyesha hivyo. Kadhalika katika shurbu amdan inaingia katika hilo, kunywa kwa makusudi inaingia katika hiyo ambalo tumelizungumza. Tanawulu ad-dawai min tariqi al-fami, kupata vidonge, kutumia vidonge. Tanawulu ad-dawa, kutumia dawa, sema vidonge, kutumia dawa, kutumia dawa an tariqi al-fami, dawa kutumia kupitia katika njia ya kinywa. Naam, kuna baadhi ya chapa Kumeongezwa maneno katika hili, tanawulu ad-dawai an tariqi al-fami dhakiran lisawmihi, hali ya kuwa yule anayetumia dawa ile ana kumbukumbu na anajua kwamba yeye kafunga, alafu akatumia dawa kupitia kinywani. Naam, kwa sababu kupita kinywani na kwenda katika chango. Naam, kwa hiyo inafungua kutumia dawa kupitia mdomoni, inafungua. Qatratul anfi, dawa ya sikio, matone yale ambayo yanatiwa puani, sio sikioni, puani. Labda mtu ana mafua akawa anatumia dawa ya matone ile ya kutia kwenye pua, qatratul anf, kama fi Tuhfatul Ikhwan. Asema maelezo haya yametajwa hapa kama ilivyokuja katika fatwa ya Sheikh bin Baz inaitwa Tuhfatul Ikhwan. Naam, qatratul anf, matone katika pua. Aliulizwa Sheikh bin Baz kuhusu matone ya dawa ya pua, dawa ambayo anatia mtu matone yake puani. Naam, aliulizwa vitu vitatu: kutumia dawa ya mswaki, dawa ya meno, kutumia dawa ya matone katika sikio, matone katika pua, kadhalika kutumia dawa ya matone katika macho kwa aliyefunga. Hukmu istimali al-ma'jun al-asnan wa qatrat al-udhni wa qatrat al-anfi wa qatrat al-ain lis-sa'im idha wajada as-sa'im ta'maha fi halqihi, pale akitumia ile dawa ya matone masikioni au puani au kwenye jicho, akawa anapata ladha ya chakula kooni. Akitumia hayo anapata ladha ya chakula hapa kwenye koo, anahisi hapa. Famadha yasna, afanye nini? Akajibu la kutumia dawa ya meno, famajuni, wasema tandhifu al-asnani bil ma'juni, kusafisha meno kwa kutumia dawa ya meno, la yufthiru, halifunguzi, la yufthiru bihi saimu, mwenye kufunga hafunguzi kwa hilo, kasiwaki, kama mswaki. Wa alayhi at-taharruzu min dhahabi shay'in minhu ila jawfi, anatakana ajiepushe na ajikinge wakati anatumia dawa ya meno kisiingie kitu kwenda ndani ya tumbo lake. Fa in ghalabahu shay'un min dhalika biduni qasdin, ikiwa anatumia dawa na anajiepusha na kujikinga, kitu kikatokezea kikampita yeye na kumzidi kikaingia katika hilo pasi na kukusudia, fala qadaa alayhi, hawezi kulipa katika hiyo sababu hajakusudia. Akasema wa hakadha qatratul aini, vile vile dawa ya matone ya kwenye jicho, wal udhuni, na dawa ya matone masikioni. Akasema vitu hivi la yuftiru bihima saimu, mwenye kufunga hafungui kwa hivi. Fi asahi qawlai ulama, katika kauli iliyokuwa sahihi zaidi kwenye kauli mbili za wanawachuoni. Wako wanachuoni wanasema inafunguza, lakini kauli iliyokuwa sahihi kwamba haifunguzi. Akasema sasa, fa in wajada ta'ama alqaturi fi halqihi, ikiwa anatumia hiyo dawa ya sikio au ya jicho ya matone hiyo, kutumia kwake akawa anapata ladha ya yale matone kwenye koo lake, falqada'u ahwat wala yajib. Akasema kulipa funga ya mtu huyo, kulipa funga ya mtu huyo inampelekea zaidi katika yakini, lakini si wajibu. Ona mimi bwana na hizi hapa ni bora nilipe, ni jambo la kumwekea katika yakini ya jambo lake, lakini si wajibu. Liannahuma laysa munfidhaini lit-ta'ami wash-sharab, kwa sababu vitu viwili hivi si katika vile vyenye kwenye kupenya kwamba ni chakula au kinywaji. Ama alqatratu fil anfi, ama tone, dawa ya matone puani, fala tajuzu, haifai katika pua. Lianna al-anfa munfidhun, pua inapitisha. Walihadha qala an-nabiy, na kwa ajili hiyo Mtume akasema wabaligh fil istinshaq, na yavute maji yafikishe mbali wakati unavyoyavuta puani, ila an takuna saiman, isipokuwa ukiwa umefunga usifanye hivyo. Wala man faala dhalika, Yule atakayetumia dawa ya pua ya matone, basi atakayefanya hivyo alqada'u, alipe. Lihadha alhadithi wama jaa fi maanahu, kwa hadithi hii na yale yote yaliyokuja katika maana yake. In wajada ta'amaha fi halqihi, akipata ladha yake kooni kwake alipe. Wabillahi tawfiq, na Allah ndo kwenye, kwa Allah ndo kwenye kuwafikishwa. Naam. Kwa hiyo yeye akasema hivyo kwamba ikifika akipata ladha kwenye koo lake. Hata Ibn Uthaymeen alivyoulizwa matone, dawa ya matone anayotumia mtu puani, yeye akasema jawabu na ala hadha an naqula, jawabu letu katika hili ni kusema qatratul anfi, dawa ya matone puani, idha wasalat ila almadati, ikifika katika chango, fa innaha tuftiru, inafunguza. Lianna an-nabiy qala fi hadithi Laqiti, Mtume kasema katika hadithi ya Laqiti ibn Sabra, baligh fil istinshaqi illa an takuna sa'iman, yafikishe maji mbali wakati wa kuyavuta puani isipokuwa ukiwa umefunga. Akasema fala yajuzu lisaimi an yaqtira fi anfihi ma yasilu ila ma'idatihi, haijuzu kwa mwenye kufunga kutia matone puani mwake ya dawa ambayo inafika katika chango yake, kwenye chango wake wa chakula. Wama amma ma la yasilu, ama ikiwa dawa hiyo haifiki, inaingia tu hapa, inaingia tu hapa, inakauka hapo hapo, haiendi mpaka huko kwenye koo ikafika zake mpaka kwenye chango. Ikiwa haifiki basi fa innaha la tuftiru. Wa amma ma la yasilu ila dhalika min qatrati al-anfi fa innaha la tuftiru, hiyo itakuwa haipunguzi. Jambo la mwisho katika darasa yetu ya leo ni bal'u an-nukhama. Bal'u an-nukhama, kumeza makohozi ama mafua. Jambo hili lipo katika hali mbili. Hali ya kwanza, alla tasila ila alfami, mafua yako puani, mtu akayavuta, hayatoki huku puani, hayatoki hata uyatoe, la ukiyavuta kwa ndani bado yako ndani huku, hata rangi yake inatofautiana mara nyingi, na watu wengi utakuta wanavuta mafua kutoka puani. Sasa kayavuta hayafiki kwenye kinywa. Kinywa ni huu uwanja hapa baada ya midomo miwili ndio kinaitwa kinywa hicho. Hayafiki kwenye kinywa. Alla tasila ila alfami wa ila haddihi Allah, hayafiki katika kinywa wala katika ule ukomo wa kinywa kwa dhahiri yake, maana kina ukomo wake kinywa, kina mji wake kinywa hicho. Bal tanzilu min lighamihi, lakini yameteremka yale mafua kutoka ubongoni kwake. Fatadhhabu ila jawfi, yaani huko huko yakateremka kina tumboni. Fala tuaddu muftirun, fala tuaddu muftiratun, haisabiwi hicho ni chenye kupunguza. Wa hadha qawlu al-a'immati al-arba'a, hii ni kauli ya wanawachuoni wote wanne katika masunna. Naam. Hali ya pili, antasila ila alfami, kayavuta puani kwa kupitia kwa ndani kwa mdomoni, yakafika kwenye kinywa. Thumma yabtali'uha, kisha akayameza. Kayavuta yakafika kinywani, kisha akayameza. Hili nalo kuna kauli mbili la wanawachuoni, kuna kauli mbili za wanawachuoni. Alqaulu alawwal almashhuru inda alhanabila, kauli mashuhuri kwa mahanabila, wa huwa madhhabu shafi'iyya, na hayo ndio madhehebu ya mashafi. Wa masha alayhi ba'd almalikiyya, na wakenda kwenye kauli hiyo baadhi ya malikia. Qalu, wakasema yuftiru, nafungua, yuftiru, nafungua. Na qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi kasema katika majumuu, wa bihi qata'a al-jumhur, kwenye kauli hii ndio wamekata hoja jumhurul ulama kwamba inafungua aliyoleta mpaka kwenye kinywa. Kauli ya pili ambayo riwayatu an Ahmad, ni riwaya moja ambayo inaegemezwa kwa Imam Ahmad, waqala bihi ba'd ash-Shafi'iyya, na baadhi ya mashafi wamesema hivi, wa huwa tarjihu Sheikh Muqbil wa Ibn Uthaymeen, Ni kauli wanaoitia nguvu Sheikh Muqbil rahimahullah na Ibn Uthaymeen rahimahullah. Qalu, wao wamesema in wasalat ila alfami, makamasi haya kayavuta akayaleta kwenye kinywa, wabtalaaha, akayameza, la yuftiru, hafunguzi, liannaha lam ta'ti min khariji alfami, kwa sababu hayatoki nje ya kinywa, yamo ndani kwa ndani. Lam ta'ti min khariji alfami, hayajatoka nje ya kinywa. Wa innama hiya min dakhili aljismi, hayo yamo ndani ya kiwiliwili. Akaleta maelezo hayo, haya kayataja Ibn Uthaymeen katika Sharh al-Mumti, eleza maelezo hayo kwa urefu, na akasema balagha bal'u an-nukhama haramun ala as-sa'im wa ghayri as-sa'im. Ibn Uthaymeen katika Sharh al-Mumti asema kumeza mafua makamati haramun ala saim wa ghairi saim, ni jambo lenye kuzuiwa kwa mwenye kufunga na asiyefunga. Kwa nini? Sasa wadhalika liannaha mustaqdara, hiyo ni jambo chafu. Wa rubbama tahmilu amradan, huenda mtu akawa amevuta makamasi yale yamechukua maradhi, kharajat min albadan, yaliyotoka kiwiliwili. Fa idha radadatha ila alma'dati, akirejesha mpaka katika chango, kad yakunu fi dhalika dararun alayk, hilo linaweza likawa linaleta madhara kwako wewe. Lakinaha tataakadu ala saim liannaha la lakinaha tataakadu ala saim liannaha tufsidu sawmahu, lakini jambo hilo nataka kulijikaza, kulitilia mkazo, kulidhibiti mfungaji kwa sababu linaharibu funga yake. Kuna maelezo kaleta Ibn Uthaymeen hivyo, lakini huku kuna kauli nyingine kwamba asema haitoki nje ya kinywa. Kwa hiyo ala kulli hali, kwa kauli iliyokuwa dhahiri, yakijaa hapa kwenye mdomo ukayavuta mdomoni kuyapeleka huku si sawa, ni kuyatema, wala ni uchafu. Alafu kishakaa hapa sasa ni sasa na kukusanya mate au kukuta damu ya fizi, hayo inatakiwa mtu ateme, sio yapeleke ndani. Wallahu a'lam, wa naktafi bihadha alqadar, wa sallallahu wasallam ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ama kuna swali? Naam. Wasafiri ambao wanasafiri, okay, wote wamesafiri, je, wanakatazwa kufanya starehe kule wakati wao hawana uwajibu wa kufunga? Haijakatazwa, wanaweza wakastarehe. Wasafiri ambao wako safarini, wakaenda safarini mtu na mke wake, na wao hawakufunga, hawajakatazwa kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Naam. Naam. Niliona mkono mwingine. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.